Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Matokeo ya uhalisia wa kumsifu na kuachilia maabudu kwa Mungu. Moja kati ya matokeo yanayotokea haraka wanadamu wanapomwabudu Mungu na kumsifu Mungu katika roho na katika kweli, Mungu huachia malaika katikati yao.
In spirit and in truth, God releases his angels among them.
Tunapojihusisha katika kumsifu na kumwabudu Mungu,
When you involve ourselves in praising and worshiping God,
hiyo ndiyo kazi kuu ambayo maserafi na makerubi wanafanya usiku na mchana mbele za Mungu, wakimwabudu na wakimsifu Mungu.
that's the main assignment of the seraphims and the cherubims when they praise and worship.
So tunapojihusisha katika kumsifu na kumwabudu Mungu,
So when we involve ourselves in praising and worshiping God,
tunauvuta uhalisia wa Mungu chini ya jua.
we pull down the reality of presence of God under the sun.
Mbingu inaachiliwa katikati ya wanadamu.
Heaven is released among the people.
Ndio maana Biblia inasema wazi ya kwamba Mungu anaketi katikati ya sifa.
And that's what the Bible says openly, God sits in praise.
Manake kila ambapo unawekeza muda wako ama kumwabudu Mungu ama kumsifu Mungu, you bring back the reality of heaven here on earth.
That means when we invest our time to worship God and to praise Him, unaleta uhalisia wa Mungu hapa duniani.
Anakuwa halisi.
It becomes a reality.
Tafsiri nyingine, kile ambacho kinafanyika mbinguni ndicho kinachofanyika hapa Tanzania, Dar es Salaam, Goba Center siku ya leo katika jina la Yesu. Ukijua namna hii utakuwa unatembea na uwepo wa Mungu ambao sio wa kawaida.
When you know like this, you will walk with an extraordinary presence of God.
Haijalishi wewe Mungu amekusimamisha wapi na unasema nini, lakini kuna viwango vya kimungu huwezi kutembea navyo, ni mpaka unajua namna ya kumwabudu, ni mpaka unajua namna ya kumsifu.
Regardless where we are walking to, where we are coming from, there are dimensions of God you can't reach with unless you understand how to
Wakati Mungu ananifundisha kwa habari ya kuvuka maanga,
When God teach me how to cross the heavens,
kuna aina ya anga aliniambia, ili anga huwezi kupita evangelist, ni mpaka umejifunza namna ya kuniabudu.
there is a certain heaven God said you cannot cross over unless you know how to worship me.
Hapo ndipo aliniachia na mimi nyimbo nikaanza kuimba.
That's when God released songs for me to pray, to sing.
Wastahili kuabudiwa. That's the time now God bring that revelation of songs.
Ule muda Mungu aliachilia mafunuo ya nyimbo.
Kama unataka kutembea na Mungu katika ushindi, lazima ujifunze namna ya kumwabudu na namna ya kumsifu.
If you want to go to walk with God with victory, you must learn how to worship and praise Him.
Kuna kiwango cha Mungu kujifunua kwenye maisha yako.
There is a dimension of God to reveal Himself.
Hawezi kujifunua ni mpaka umefika mahali unaweza kuuvuta uhalisia wa mbinguni hapa duniani kwa njia ya maabudu na kwa njia ya sifa.
He cannot. He cannot
Sasa yako matokeo yanayotokea, moja ya tokeo wanadamu wanapojihusisha katika kumwabudu Mungu na kumsifu katika roho na kweli, moja ya tokeo wanauvuta uhalisia wa Mungu chini ya jua.
through praise. One of the consequences and people involved in worshiping, praising God,
Usije tu hapo ukatoka ukasema tuliimba sana, tuliabudu sana, tulicheza sana. No, no, no. Lazima utoke iwe ni sehemu ya maisha yako, maabudu na sifa mbele za Mungu.
when you get out here,
Lakini namba mbili, nini kinatokea?
but what else happens?
You provoke heaven to bring judgment to your accusers.
Utaniuliza, Evangelist, unamaanisha nini?
You'll ask me, what do you mean?
Siku moja sanduku la agano linaingia katika nyumba ya mtu mmoja anaitwa Daudi.
One day, the Ark of Covenant was getting the house of David.
Na maandiko yanasema sanduku lilipokuwa linaingia,
And the Bible says, with the Ark of Covenant was going.
na Daudi akacheza na kumwimbia Mungu kwa nguvu zake zote. Samueli wa pili.
And David danced, verse 5.
Daudi na nyumba yake yote wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote. Hebu rudia nyuma yangu, sema Daudi na nyumba yake yote.
David and his household.
Alafu sema Danieli na RGCM wote wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo, sema kwa nyimbo, kwa vinubi na vinanda.
Kwa nini?
Hajasema kinanda, anasema vinanda.
Vinanda.
Wakacheza mbele za Bwana kwa nguvu zao zote, kwa nyimbo, kwa vinubi, kwa vinanda, kwa matari na kwa kayamba na kwa matoazi.
They danced before the Lord. They played music with the harps, with instruments, with all the words. And the second.
Wakakusanya vitu vyote, halafu wakasimama mbele za Mungu, wakazitoa nguvu zao, wakacheza mbele za Bwana.
Amen.
Maandiko yanasema nini?
What the Bible says.
Baada ya hapo utukufu wa Mungu ukawa mkuu.
After that, there was a great presence of God.
Sanduku la agano likawa linaelekea katika mji wa Daudi.
The ark of God was going to the house of David.
Jamaa mmoja, watu wanacheza wanamtukuza Mungu.
And the people danced. One person
Ye jamaa akaliangalia sanduku la agano, ana kelele ya kwenda kulishika.
looked at the Ark of Covenant and touched it.
Maandiko yanasema Mungu akamuua pale pale.
The Bible said God killed him there on.
Daudi alipoona namna hiyo akasema hili sanduku lisije nyumbani kwangu.
When David saw like that, he said, this Ark of God should not come to my house.
Wakalishusha kwa jamaa mmoja anaitwa Obed Edom.
They took it down to one person.
Huyu jamaa akalipokea sanduku la agano.
This man received the Ark of God.
Biblia inasema Mungu akaibariki nyumba ya Obed Edom kuliko watu wote katika Israeli.
The Bible says God blessed the house of this man than all others.
Sikiliza. Daudi alipoangalia namna hii akasema hamna shida, nalifuata.
When David saw, he said, no problem, I am going to pick it.
Nililikataa kwa sababu niliogopa. Kama una hofu ya Mungu, moja ya kitu kikitokea utukufu wa Mungu ukishuka, jambo la kwanza hofu.
When we have the fear of God, when the presence of God comes down, what comes to you is that fear.
Anasema akaliogopa, lakini akalifata, akaenda akalichukua sanduku la agano.
He was afraid, but he went to pick up.
Hata walipofika kwa Uza na Nakoni, Uza akalinyooshea mkono sanduku la Mungu, akalikamata, kwa maana wale ng'ombe walikungua. Ndipo hasira ya Bwana ikawaka juu ya Uza, naye Mungu akampiga huko kwa kosa lake, hata akafa pale pale penye sanduku la Mungu. Daudi akaona uchungu kwa kuwa Bwana amemfukiriza Uza, akapaita mahali pake Perez Uza hata leo. Naye Daudi akamwogopa Bwana siku ile. Sema akamwogopa Bwana siku ile.
Akamwogopa Bwana siku ile.
Akasema, litanijiaje sanduku la Bwana? Basi Daudi hakutaka kulileta sanduku la Bwana kwake mjini mwa Daudi, ila Daudi akalihamisha nyumbani kwa mtu anaitwa Obed Edom Mgiti. Sanduku la Bwana akalitia katika nyumba ya Obed Edom Mgiti muda wa miezi mitatu, naye Bwana akambarikia Obed Edom na nyumba yake yote. Mstari wa 12. Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana ameibariki nyumba ya Obed Edom na vitu vyote alivyonavyo kwa ajili ya sanduku la Mungu. Daudi akaenda akaleta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obed Edom mpaka mji wa Daudi kwa shangwe. Mstari wa 13. Hata ikawa watu waliolichukua sanduku la Bwana walipokwisha kwenda hatua 6, akachinja ng'ombe na kinono. You can imagine, Daudi anasema nyinyi mlilichukua kwa vigelegele, sasa hivi tunapiga hatua 6 tunaachia sadaka.
Now, 6 steps, we slaughter God.
Tunapiga hatua 6 tunaachia sadaka. Angalia maandiko yanasema nini? Daudi akacheza mbele za Bwana kwa nguvu zake zote, na Daudi alikuwa amevaa naivera ya kitani. Mimi sijui umevaa nini leo.
And
Basi Daudi na nyumba yake yote ya Israeli wakaleta sanduku la Bwana kwa shangwe na sauti ya tarumbeta.
so they brought up the ark of the Lord with shouting, with the sound of trumpet.
Sasa angalia, ikawa sanduku la Bwana lilipoingia mji wa Daudi, Mikali binti Sauli akachungulia dirishani, akamwona mfalme Daudi akirukaruka na kucheza mbele za Bwana, akamdharau moyoni mwake.
Look, look.
Do you know, kuna watu wanaongea juu ya maisha yako, hawajaitoa mdomoni, lakini mioyoni wanaongea.
Some people speak against your life in their hearts.
Mdomoni wanakuambia ndoa yako ni ya baraka, lakini mioyo yao inailaani hiyo ndoa.
In their mouth they say your marriage is blessed. But their hearts Press a curse on your marriage.
Midomoni wanakuambia huduma yako ni ya baraka, lakini mioyoni mwao wanadharau.
In the lips they say you are ministry, but in their hearts they despise.
Maandiko yanasema huyu binti alipoona Daudi anacheza hakusema, alidharau moyoni mwake.
The Bible says, when this daughter Saul saw that dancing, he did not speak. He despised him in his heart.
Maandiko yanasema alipodharau moyoni mwake, mstari wa 24, Mungu akampiga mwanamke huyu akawa na utasa, akafa tasa, kwa sababu alidharau kitu Daudi alikuwa anafanya mbele za Mungu.
The Bible says when he despised him in his heart, verse 24, God struck this woman with barrenness, and she died barren because despised.
Ninachotaka nikuonyeshe hapa ni nini?
What I want to show you here is,
If you involve yourself in praising the Lord,
ukijihusisha katika masifu mbele za Mungu, ukimwabudu Mungu,
worshiping the Lord, you provoke God to bring judgment to your accusers.
unamfanya Mungu alete hukumu kwa wale wanaokuhukumu.
Daudi hakumwombea Mikali awe tasa,
David never prayed for Michal to be barren.
lakini kwa sababu Daudi alicheza mbele za Mungu, hii roho ilikuwa ndani ya huyu mwanamke, Mungu akaihukumu kabisa.
But because he danced before the Lord, and the spirit was in the heart of this woman, God pressed judgment to this woman.
Ninakuombea katika jina la Bwana wa majeshi ya Israeli.
I pray in the name of the Lord of Israel.
Ikiwa yuko mtu hapa ama ikiwa yupo mtu yoyote ambaye ndani ya moyo wake anadharau huduma yako, anadharau maisha yako, ikiwa ipo roho yoyote, according to your dance and praise, God will judge them in the name of Jesus.
If there's anyone who despises your life, if there's any spirit who amen.
Kwani Mungu aliwafanya nini kina Sanbalati na Tobia?
What did God do to Sanballat and Tobias?
Watu wanaolidharau neno la Mungu.
People despise the word of God.
Kanisa likitaka kushinda kudharauliwa,
When the church want to overcome to be despised,
they must train themselves how to worship and praise the Lord. It's not about fighting.
lazima kanisa,
Mungu alimhukumu huyu mwanamke
God judged this woman
kwa sababu huyu mwanamke alidharau kazi ya Mungu.
because this woman despised the work of God.
Alidharau yale Mungu aliyokuwa anayafanya, kile Daudi alichokuwa anakifanya mbele za Mungu. So if we praise him genuinely from the heart, God is bringing judgment in your accusers.
Kama tukimsifu kabisa katika mioyo yetu, Mungu analeta hukumu kwa wale wanaokutuhumu.
Na namba tatu sasa,
The third point now,
you provoke heavens to open wombs.
unaamsha mbingu zifungue matumbo ya uzazi.
Sikiliza, kila mtu ana tumbo la uzazi la kiroho.
Listen, everyone has got a spiritual womb.
Biblia inasema watoto wako tayari kuzaliwa,
The Bible says that children are ready to be born,
lakini nguvu ya kuzaa haipo.
but the strength to give birth is missing.
Kuna kiwango ambacho unatamani kufika,
There is a level you want to reach.
kuna kazi unataka upate, kuna neema ya Mungu unataka utembee nayo, lakini unaona ni kama imezuiwa, unaona ni kama haitokei.
There is a job you want to be employed. You want to walk with certain grace of God, but it's like it stopped. You see, like it's not happening.
Unajitahidi kwa nguvu zako zote kutaka vidhihirike kwenye mwili wa damu na nyama.
You work hard, this thing to be seen, the physical flesh and blood.
Nisikilize, maabudu na sifa yana nguvu ya kufungua matumbo ya uzazi ya kiroho.
Listen. Praises and worship as the power to deliver spiritual womb.
Zaburi sura ya 54 nafikiri mstari wa kwanza anasema, imba wewe uliye tasa,
Psalm 51 says, sing you O barren, sing, shout, all who not have children.
imba, piga kelele wewe usiyezaa. Kuna watu wanajua kabisa wamezuiwa wasizae kazi.
Some people, they know they are stopped not have job.
Hawa ndio wale watu ambao wanafika kwenye interview, wanapita interview zote zote, alafu wanaambiwa tutakuita, they are no longer interested with you.
These are the people who go through all the interviews, but they are not invited to work.
Maanake tumbo lako la uzazi ni tasa la kiroho.
That means your spiritual womb is barren.
Kila wakati nasema hapa, dunia ilipofika sio bidii peke yake itakusaidia utoboe.
Every time I'm saying here, in the world now, not only hard work will make you to go through.
Dunia ilipofika sio urembo peke yake utakusaidia ufike mahali.
The way the world is, not your beauty will help you.
Dunia ilipofika hapa sio elimu yako peke yako itakusaidia utoboe.
Where you have reached, not only your education can make you advance.
Hata Esther pamoja na urembo wake wote, kuna mahali alifika akagundua huu urembo hapa hautasaidia,
Even Esther, with all her beauty, there are times she discovered the beauty will not help her.
nahitaji nguvu nyingine itakayo support urembo nilionao.
I need another power to support my beauty.
Ikiwa utamwimbia Mungu leo, tumbo la kazi litafunguka.
If you sing to God today, amen,
Ikiwa utamwimbia Mungu leo, tumbo la kihuduma litafunguka.
amen, amen.
Ikiwa utamwimbia Bwana leo, Bwana atafanya njia kwenye maisha yako. Imba wewe uliyetasa, piga kelele wewe usiyezaa,
Sing, oh you barren. Shout, oh you can't have children.
Paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele, usiye na uchungu.
Shout in singing. Scream. Who have no,
Ni kweli hauna matumaini kwenye huduma yako, hauna matumaini kwenye ndoa yako, hauna matumaini kwenye kazi yako, lakini nataka nikwambie neno moja, hauhitaji maombezi, inahitaji kuimba leo.
you have no hope in your ministry. No hope in your marriage. No hope in your job. Say one word. You don't need prayer.
Leo Bwana yuko tayari kufungua matumbo ya kiroho katika jina la Yesu.
God can open the spiritual womb in the
Utazaa kiwango kipya cha maombi, utazaa kiwango kipya cha utumishi, utazaa kiwango kipya, ndoa mpya, huduma mpya, na kila unachokitegemea.
You have a new level of prayer. The new level. You have everything new. New ministry, new marriage, new whatever you expect for.
Sikiliza, kama ambavyo unabeba mimba tumboni, na unangoja kuzaa mtoto na kumfurahia, ndivyo ambavyo unavyotafuta kazi. The same principle is observed. Unaweza kuniambia kuna watu wanasema mimi nimesoma sana sijapata kazi. Ulichopungukiwa ni nguvu za kiroho, spiritual push. I'm telling you, dunia ni zaidi ya hizo bidii ulizonazo. Dunia ni zaidi ya urembo ulionao. Dunia ni zaidi ya akili ulizonazo. Saa zingine dunia ni zaidi ya umaarufu na ubobezi ulionao. Na ndio maana kuna watu wamegundua namna hiyo, wanaishi kwa waganga wa kienyeji, wana sacrifice zao, nguvu zao kwa wachawi. Usije ukafikiri wanapata hasara. Wangekuwa wanapata hasara wasingekuwa wanaendelea. Huwa wanaona matokeo, kwa sababu ulimwengu wa giza nao unawafanikisha watu. So kuna wakati ukitaka tumbo lako la rohoni lifunguke, anasema imba, piga kelele, paza sauti yako kwa kuimba. Haya, tumekuwa na walokole ambao wanasimama mbele za Mungu namna hii. Hata ukiwaambia waimbe wako namna hii. Wengine wanajikunguta, wanajitengeneza vizuri. Hawataki kuimba. Na kuambia utaendelea kuzaa umaskini. Biblia inasema
The Bible says,
wewe usiyezaa,
you who is barren,
yako matumbo ni tasa kwa kazi,
there are wombs which are barren because of Job.
yako matumbo ni tasa kihuduma.
There are barren wombs in ministry.
Hawa ndio wale watu wanatamani wamtumikie Mungu namna fulani, lakini hawawezi kufika.
These are people want to minister to God in a certain way, but they cannot do that.
Umewahi kukutana na kifaranga cha kuku kinachojitahidi kupambana na mwewe?
Have you ever met a chick that struggles against a hook?
Mwewe anakuja kutoka juu akiwa na nguvu, anataka kukinyakua, na chenyewe kinakimbia, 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 kinataka kuruka, kinataka kiruke kama mwewe, kinajikuta kinarudi chini, pa kananyongewa hapo, kanalika hapo.
The hook is coming to pick it up, and it is running. It is running. It wants to fly like a hook.
Ndio maisha ya watu wengi ya kiroho.
That is the life of many people spiritually.
Kama ambavyo wanapambana, wanatamani waruke, lakini hawawezi kuruka kwa sababu hawana nguvu hizo za kuruka,
They wish to fly, but they cannot, because they don't have that strength to fly.
hawana uwezo huo wa kuruka.
They don't have that ability to fly.
Biblia inasema kuna aina ya nguvu zinatendeka, kuna matokeo yanayotokea watu wanapomsifu Mungu. Moja wapo ya tokeo, tumbo la uzazi la kiroho linafunguka.
The Bible says there are consequences when people praise and worship Him. One of the consequences is that the spiritual womb is set free.
Mnong'oneze jirani yako, muulize unataka kuzaa nini?
What do you want to give birth to?
Mwambie sifu leo, piga kelele.
Tell your neighbor, praise together today, shout.
Kama umeingia hapa hujawahi pata kazi kabisa, umeomba, umepeleka vyeti kila mahali, umefanya kila namna, na hakuna kinachotokea, imba wewe usiyetasa, piga kelele wewe.
If you apply for a job and nothing happens, sing, you barren. Shout.
Umeingia hapa watu wanakuchumbia wala hujui mlango wanaotokea.
You are here, people come to you, they leave you.
Wanaingia mlango huu, wanatokea mlango wa nyuma, you don't know.
They come one door, they come to the back door.
Unasema mimi sijuagi mahusiano yangu yanapoishiaga.
You don't know how my relationship ends.
Hey, you are a barren spiritual.
Wewe kiroho ni tasa.
Na ili haya matokeo yatokee, anasema imba wewe uliyetasa.
And for you to have the results, he said, sing, sing, all barren.
Angalia eneo la maisha yako lilobeba roho ya utasa, alafu sasa imba, piga kelele, paza sauti yako.
Find the area of your life that carry barrenness and then sing.
Kuna eneo la maisha yako unapozungumza namna hii unaona hali ya kutokuzaa.
Is there an area in your life, as I'm talking, you find there is no giving birth?
Ipo neema ya Mungu ya kufungua matumbo ya watu usiku wa leo.
There is a grace of God to open the womb of people tonight.
Nazungumzia matumbo ya kiroho.
I'm talking about spiritual wombs.
Ukifanikiwa rohoni ni rahisi kufanikiwa mwilini.
If you succeed spiritually, you can succeed physically.
Ukishindwa rohoni utashindwa mwilini.
If you
Hata kama una bidii kiasi gani utashindwa na kwenye mwili wa damu.
fail spiritually, you will fail physically, no matter how hard work you do.
Number 4.
Namba 4.
Is it four? Hufanya mbingu kuachia ushindi juu yako.
It makes heaven to release victory upon you.
It provoke divine victory.
Inaamsha ushindi wa kimungu.
Hapo kasinda yaba. Kuna hali unataka kushinda leo?
Do you want to overcome a certain situation?
Praise and worship
Sifu na uabudu.
provoke divine victory.
Amsha ushindi wa kimungu.
It provoke it.
Inaamsha.
Kuna watu wanaishi maisha ya kushindwa.
Some people live the life of failure.
Wanaanza hichi wanashindwa.
They start this thing, they fail.
Wanajaribu na hichi kinashindikana.
They try this one, also it fails.
Sikiliza, sifa na maabudu
Listen. Praises and worship.
vinaamsha ushindi wa kiroho.
They provoke divine victory.
Amka, amka Debora, amka, amka, imba wimbo. Nataka nikuonyeshe siri ya ushindi wa Debora na Baraka katika kuamua Israeli.
I want to show you the secret of the victory of Deborah.
Debora ni mmoja kati ya waamuzi katika taifa la Israeli.
Deborah was among the judges in the nation of Israelites.
Mwamuzi peke yake mwanamke.
The only judge that was a woman.
Huyu dada Mungu alimwamini akampa kuliongoza taifa la Israeli.
This sister, God trusted her to leave the nation of Israel.
Na ili aweze kueleweka vizuri, unajua sio kazi rahisi kuiongoza Israeli kama mwanamke. Kwa mara ya kwanza ya taifa la Israeli,
For the first time among the children of Israel,
mwanamke anapewa kuiongoza nchi.
a woman is given to lead the country.
Siongelee kiongozi wa kiroho, naongelea kiongozi wa kimwili, taifa la Israeli.
I'm talking not spiritual, but this one is physical leader, the nation of Israel.
Nimeenda Israeli kama mara 4 nafikiri.
I went to Israel 4 times.
Hata taratibu zao za ibada, wanawake na wanaume hawakai sehemu moja.
Even their protocols of worship. Women and men don't mix up.
Wanawake wanatengwa kule, wanaume wanatengwa huku.
Women are separated and men are separated.
Lakini katika taifa la Israeli kuna mama akapewa neema, kuna mwanadada akapewa neema, alikuwa anaitwa Debora, na Mungu akampa msaidizi alikuwa anaitwa Baraka.
But in the nation, a woman was given the grace. A sister was given the grace. Her name was Deborah. And God gave her a helper called Baraka.
Angalia maandiko yanasema nini?
See what the Bible says.
Moja kati ya ushindi wa Debora na Baraka katika kuiamua Israeli.
One of the victory of Deborah and Baraka in judging Israel.
Hii siri inasema hapa, anasema amka, amka Debora, amka, amka, imba wimbo, inuka Baraka, wachukue mateka wao waliokuchukua mateka, e mwana wa Abinoamu.
What he said here? He said, arise, Deborah. Arise, arise. Sing a song. Arise, Baraka. And take your captives away. Who are taking captives? You child.
Kwa tafsiri nyingine linamwasaini Debora kuimba.
In other words, assign Deborah to sing.
Wakati Debora anaimba, linamwasaini Baraka kuinuka kuwachukua mateka waliomchukua mateka.
When Deborah sings, it assigns Baraka to rise to take the captives who took them captivity.
Hii ndio siri ya ushindi wa huduma ya Baraka na Debora
This
katika taifa la Israeli.
is the secret of victory of Deborah and Baraka in the nation of Israel.
Kuna ushindi walikuwa wanaipata kwa sababu huyu mwanamama Debora alikuwa anadumu katika kuimba na kumtukuza Mungu.
There is a victory they received because this woman Deborah, it was consistency in praising and worshiping God.
Na wakati anamtukuza Mungu, huyu msaidizi wake Baraka anainuka, anaenda kuwachukua mateka wale wale ambao waliwachukua wao mateka.
And she did that. This helper Baraka arose and he took the captives. The same people took them captives.
Mimi nakwambia katika jina la Yesu aliye hai, siku ya leo mbingu ikaachie msaada juu yako.
Amen. Amen.
Ushindi ule pale, Baraka yuko tayari kwenda vitani, lakini hawezi kuileta ushindi ikiwa hujaimba.
That's a victory. Baraka there to go to war. He can't have victory unless you sing.
Anasema amka, umejisahau, amka.
Say, awake. Awake.
Umejisahau, amka.
Awake.
Umesahau jukumu lako, amka.
You forget, awake.
Anasema amka, amka, amka e Debora.
Say, awake, awake. Awake, Deborah. When you wake up, allow Baraka to go.
Ukishaamka wewe, mruhusu Baraka aende. Baraka ataenda kuleta mateka wale wale mateka waliowateka ninyi.
Baraka will go to bring the captives. The same who took you captives.
Walikuja kwa nguvu kuwachukua ninyi kwa nguvu, lakini Debora akiimba, Baraka atatokea, atawachukua mateka wale waliowachukua ninyi mateka.
They came with power to take you by force. But Deborah sings, Baraka will come. Amen. Amen.
Mtu mmoja aseme amina inayoeleweka.
Amen.
Mashando robo sikayanda rabaka. Unajiuliza Debora alishindaje kuiongoza Israeli? This is a mystery now.
You ask, how did Deborah manage to lead Israelites? This is the secret.
Anasema wakati Debora anaimba, Baraka anainuka, anaenda kuwachukua mateka wao waliokuchukua mateka.
When Deborah sang a song, Baraka rose. He went took the captives who took you to captivity.
Yani wale wale waliojiona wana nguvu juu yako, wewe ndo unaenda unawachukua wao.
The same people who consider themselves powerful than you. You go take them.
Badala ya wewe kuwa mateka, wao wanakuwa mateka.
Instead, they become.
Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Kwa jina la Yesu aliye hai, kila roho iliyokufanya mateka, Kila madhabahu iliyokufanya mateka, kila hali iliyokufanya mateka, utaichukua wewe mateka leo.
Amen. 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 Amen.
You will take it a captive right now.
Amen.
Mashando robo sikayata yabaka. Tutawachukua mateka waliokuchukua mateka.
Amen. Amen.
Tutawafanya mateka waliokufanya mateka.
Amen. Amen.
Baada ya sifa hizi, mashando robo sikayanda rabaka.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. You are worthy. You are worthy. You are worthy, worthy, worthy. Sema tena. Hallelujah. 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 You are worthy. You are worthy. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. You are worthy. You are worthy. You are worthy. Shanana Sherabababasi. Wastahili Bwana. Oh! Oh! Hallelujah. Hallelujah. You are worthy. You are worthy. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ameniokoa, mimi nitaimba. Yesu amenibadilisha, mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba.
Twende mle.
Ruka, ruka, ruka.
Twende mle. Twende mle.
Ruka, ruka.
Twende.
Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Eh, cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza.
Hebu cheza mbele za Bwana.
Cheza, cheza. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba.
Imba.
Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba.
Ninaona mtu ambaye ametupiwa majini. Yuko kule nyuma. Kuna roho zimetupwa kwenye maisha yake. Mkamate huyo, mlete hapa. Nguvu hizo za giza zinaondoka. Ewe nguvu ya majini, toka! Leta hao watu hapa. Karabo shantalibakai rikamando kelia masintelebaria. Yanaenda kwao. Yanaenda kwao, nakwambia yanaenda kwao. Ambao wamesomewa kitu kwenye ulimwengu wa roho. Ninaona majini yakiwa invoke kwenye maisha yao. You genies, I command with authority. Come out! Unaona huyo? Kamata huyo, lete hapa. Fire. Fire. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaona mtu ametupiwa majini ya kuwa kipofu. Wanasema lazima aache, hataona tena. Toka! Toka! Out! Ulisikia usiku ni kama baridi imeingia, ni kama upepo umeingia kwenye chumba chako ili kuleta mauti. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka! Out! Karamo seli yako pa. Hiyo nguvu inaondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe unasikia kukohoa, usizuie hicho kikohozi kwa sababu hiyo nguvu inaondoka. Toka! Out! Come out in the name of Jesus.
Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe